Mnamo mwaka 1986 tarehe ya 11 mwezi wa pili aliweza kuzaliwa mwanadada Maunda Zahiri Zoro, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana na mwenye kipaji cha tofauti akuwahi kutokea Tanzania. Familia yao imebarikiwa kuwa na vipaji vingi, lakini kipaji kikubwa ambacho kilichukua nafasi kubwa na kuitambulisha familia ya Mzee Zoro ilikuwa ni kuhusiana na muziki. Amefariki tarehe 14 Aprili mwaka 2022. Taarifa hizi tumeanza kuziona usiku wa kuamkia leo, na kifo chake kimesababishwa na ajali mbaya ambayo imetokea usiku wa kuamkia leo. Sasa usiku wa jana Mzee Zahiri Ali Zoro aliweza kufunguka kwamba na yeye anasikia tu mitandaoni kwamba watu wanamposti mtoto wake au binti yake na kuandika rest in peace, na alikuwa bado hajapata taarifa yoyote kuhusiana na kifo cha binti yake. Lakini baadaye Banana Zorro ndo alikuwa mtu wa kwanza kuthibitisha kifo cha dada yake. Banana Zorro ni kaka wa Maunda Zorro. Tunamfahamu Maunda Zorro kwenye familia yao wanafanya muziki. Banana Zorro anafanya muziki, Maunda Zorro anafanya muziki, lakini pia hata baba wao pia ni msanii mzuri sana. Ajali ya gari ilikuwa ni kati ya gari ambalo lilikuwa limebeba mchanga aina ya roli, lakini pia kulikuwa na gari ndogo ambayo alikuwa nayo Maunda Zorro, na jana kwa habari ambazo tulizipata alikuwa akitoka msibani. Banana Zorro alithibitisha kwamba anakwenda hospitali na hospitali aliyokuwa akienda muda huo ilikuwa ni hospitali ya Kigamboni. Sasa mpaka sasa hivi Watanzania wamekuwa wakijiuliza vingi sana, na wengi wameandika kwamba kifo ni fumbo. Amefariki akiwa na miaka isiyopungua 36, lakini umri wake na vile ambavyo alikuwa akiwakosha Watanzania wanaona bado alikuwa na kila sababu, nguvu ya kuutumikia mziki. Hakuna aliyekuwa anaamini kwamba huenda siku moja mapema hivi angesikia kifo cha msanii wake pendwa aliyekuwa akimpenda. Maunda Zorro mara ya mwisho kuposti ilikuwa ni siku mbili zimepita, na aliposti picha ya mwanadada ambaye anaitwa Meki na ndio ambaye alifariki dunia kwa siku mbili zilizopita. Hivyo jana Maunda Zorro alikuwa anatokea msibani na mara ya mwisho alikuwa na kaka yake ambaye ni Banana Zorro. Kwa hiyo Banana Zorro baada ya kuulizwa kuhusiana na taarifa za msiba anasema kwamba alikuwa na dada yake kwenye msiba. Hivyo baada ya kutoka kwenye msiba ndio amepata ajali hiyo. So ni mmoja kati ya watu ambao tunamfahamu Maunda Zorro. Amefanya vizuri na vingi kwenye muziki. Nafikiri ngoma zake kadhaa ambazo zimepata nafasi kubwa ya watu kuzisikiliza, kuna nyimbo inaitwa Nataka Niwe Wako. Ameachia miaka 13 iliyopita. Ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sehemu nyingi sana na watu walikuwa wanaitumia ngoma hii kwenye dedication. Na ukiangalia vizuri utamuona Maunda Zorro miaka 13 iliyopita, unaweza ukaimagine vile alikuwa ni binti mdogo na mrembo kweli kweli. Lakini pia aliachia ngoma inaitwa Mapenzi ni ya Wawili, au jina jingine unaweza kaita Nafurahi, kwamba nafurahi kuwa wako, alifanya Maunda Zorro. Ni nyimbo ambazo zimepata umaarufu mkubwa sana sana sana. So mimi nilikuja kukusanua kuhusiana na kifo cha mwanadada huyo, lakini pia ni msanii ambaye anafanya muziki wa Tanzania na tutamkumbuka kwa vingi. Tunasema rest in peace Maunda Zorro. Daima tutakukumbuka. Tulikupenda, lakini Mungu amekupenda zaidi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.